Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni leo. Ni majira na wakati ambao Mungu umetupa kwa ajili ya kupata mambo ambayo Mungu umeyaweka kwa ajili ya siku za mwisho. Tuyafurahie maneno yako yakatujenge na kutuimarisha zaidi, maana uungu wako unakaa ndani ya neno lako. Tupe uwezo wa kuyasikia katika jina la Yesu, amen. Tunaweza kumpigia Yesu makofi. Nisaidie kumsalimia aliye jirani yako, mwambie shalom. Geukia na mwingine tena, mwambie shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kama unayo amani, sema tena amen. Basi ni siku yetu ya pili na Mungu ametubariki. Tumeanza jana na tulikuwa tumeweka msingi kwenye imani, na leo tunaendelea kidogo taratibu mpaka siku ya mwisho. Tutayaona mengi ambayo Mungu atasema nasi, na ninaamini ya kwamba hatutakuwa kama tulivyokuwa zamani. Aliyeanzisha ndiye anayemaliza. Amen. Yeye ndio mwanzilishi wa imani yetu na ndiye mtimizaji wa imani yetu. Hatuna zaidi yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jana nilizungumza jinsi ambavyo kwa namna moja au nyingine tumeingia kwenye imani tukajikuta kuna vitu vimechelewa au ndo vimekataa kabisa. Na sio kwamba tumeingia imani potofu. Tumemwamini Yesu wote. Amen. Na tumezaliwa mara ya pili. Lakini kitu gani kimetokea tulichokitazamia kikaja kwa kuchelewa au kisija kutokea kabisa, au hata kile kizuri kilichobaki kiliondoka? Kwa sehemu kubwa sana sisi katika imani tukajikuta tu tunapita kwenye vita au aina mbalimbali ya majaribu, na tukajichukulia kwamba haya ndio maisha ya imani, na tukayapokea hayo maisha, tukayakubali. Bwana asifiwe. Tukayakubali. Sasa utafanya nini kama tegemeo uliotegemea, matumaini uliyokuwa nayo baada ya kuamini, umetoka dhambini umeingia kwenye imani, alafu unakuta ulichokisikia kwenye mkutano wa Injili, njoeni kwa Yesu, kwa Yesu iko raha, alafu unaingia kanisani unakuta mwalimu anakufundisha lazima upite kwenye majaribu. Yule wa kule nje anakutia moyo, huyu wa huku ndani anakuambia vita ni vya kila siku, lazima upambane. Na wewe ulikuwa mlevi wala hujui kupambana ni nini. Sasa umeingia kanisani kuna kupambana. Na kweli sasa umeshaingia kwenye imani, kwa hiyo inabidi uamue na wao. Kama wanavyosema kupambana ni sehemu ya imani yetu. Sasa mimi Abshalom kidogo ni tofauti. Bwana asifiwe. Mwangalia mwenzako, mwambie Abshalom ni tofauti. Yeye amekataa kupambana. Sasa kama na wewe unapenda kupambana, endelea tu. Mapambano yako sijui ataisha lini. Yesu atakaporudi kuchukua kanisa au siku unakufa. Lakini mimi kwenye uelewa wangu mdogo, amen, kuna vitu ambavyo nimezitafuta mwenyewe, kwa sababu imani ni vile unavyoangalia kwa mtazamo wako, ukaona hiki ndicho, hiki hapana. Amen. Kile ninachokiona sio changu, ninakikataa. Kile nakiona cha kwangu kwenye maandiko ninakichukua. Amen. Na ninakichukua Nikiwa na sababu na nina msingi na uwezo ukaniondoa hapo. Na kwenye hilo nimeona matokeo yangu. Nimeona maisha yangu. Nimeona na wale nao waongoza, nimeona na wale wanaoishi na mimi nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo kile ninachokiamini nilichowapa watu, nimeona matokeo kwao pia. Bwana asifiwe. Na kama nimekuja huku, nina lazimu niwape kile nilicho nacho. Na kama utaona kinakufaa utakichukua. Kama hakitakufaa basi wewe msikilizaji baadaye uende ukatafakari. Amen. Haleluya. Maana tunapotamka neno Yesu alitukomboa, tunazungumza kwenye eneo lipi? Dhambi peke yake? Je, ni maandiko yanazungumza tu dhambi tu kwa sababu ni dhambi? Amen. Lakini vingine hapana. Kwa hiyo kuja kwake alishughulika juu ya jambo moja tu peke yake. Alipofanyika mwili, alikuja tu kwa sababu aende msalabani ili tu yule aliye mwenye dhambi aokolewe, lakini shetani aendelee kumtesa? Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaangalia kwa upana ule ukombozi wangu, ninauangalia kwa makini, alafu nachanganya na akili yangu. Mbali na kwamba ninaweza kasikia sauti rohoni Mungu akinifundisha, lakini nachanganya na akili pia, kwa sababu akili nayo ni Mungu amenipa. Lazima niweze kuangalia kwa kufikiri ya haya mambo, je, ni sawa au sio sawa? Haleluya. Na kwa sababu akili Mungu pia amenipa, na mtu akinihubiri na mtu akinifundisha na namsikiliza, kuna vitu ambavyo kwenye ufahamu wangu nasema hiki ni sawa. Amen. Na hiki hapana. Haleluya. Naviangalia vyote viwili. Sio kila kitu nachukua. Hata na wewe unaponisikiliza uwe makini pia. Unaangalia kuna vile ambavyo utaona hapana, unaviweka pembeni. Vile unaona vizuri unasema hiki saizi yangu. Haleluya. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa eh? Kwa hiyo tulipozungumza habari ya imani, nikasema niligundua siri ya imani jinsi ambavyo tumeikosea katika mtazamo, katika kuieleza, na matokeo yake tuliowaingiza kwenye imani tukawakuta wanapita kwenye majaribu ambayo mimi tena na yeye hubiri napita hayo majaribu, na mwingine atakayekuja atapita kwenye hayo majaribu. Kwa hiyo inabidi sasa watu watunge somo la jinsi ya kuishi katika majaribu na kuvumilia mpaka siku Mungu atakapokutoa. Mimi nikasema nakataa hayo. Haleluya. Kwa sababu hata sala yetu iliyokuwa ya kwanza Mungu alitufundisha, Bwana Yesu alitufundisha, utulinde na yule mwovu, wala usitutie wapi? Yes. Lakini pia nikagundua somo la Ayubu limetuletea shida. Maana Ayubu aliitwa mkamilifu. Amen. Lakini alipitia tatizo kubwa lilompelekea mali zake zikaisha, ikampelekea watoto wakafa, ikampelekea akawa mgonjwa wa kukaribia kufa, na ikaonekana alikuwa ni mkamilifu, lakini Mungu aliruhusu. Si ndivyo inavyosema Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliruhusu kwa sababu gani? Amen. Na mimi niangalia kama mwenye kufikiri, nikaliona kosa la Ayubu lilipo, ndio maana Mungu akaruhusu. Japo aliitwa mkamilifu, lakini alikuwa na kosa. Hata mimi ni mkamilifu hapa nilipo, lakini naweza nikawa na kosa.
Kwa sababu ukamilifu wangu haupatikani kwa sababu mimi nimetenda. Uko kwa sababu ya Kristo. Amen. Lakini Ayubu kosa lake liko wapi? Nikalitafuta. Nikaligundua watu wanalipitia hapo, wanalisoma hapo, lakini hawalioni. Wangapi wameligunduaga kosa la Ayubu? Kwa acha wale ambao wamenisikiliza. Hamjagunduaga? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma ile sura ya kwanza Ayubu, inasema hivi, wana wa Mungu walienda mbele za Mungu kujihudhurisha. Si ndivyo eh? Naye shetani naye alikuwa mmoja wapo katika walioenda kujihudhurisha mbele za Mungu. Wana wa Mungu walienda na shetani naye alienda. Na hao wana wa Mungu walivyoenda mbele za Mungu, Ayubu alienda wapi? Mshawahi kujiuliza alienda wapi? Sasa hilo ndio kosa. Kama angelikuwa mbele za Bwana kule, shetani asingeenda kule. Ile nafasi aliyoacha Ayubu kwenda, akasema mimi nakaa nyumbani, najenga madhabahu, nitatoa sadaka hapa, nitamuomba Mungu hapa, atanijibu na watoto wangu hapa nyumbani. Kwenda mbele za Mungu aliacha kwenda. Nafasi yake mbele za Mungu ikachukuliwa na mwingine. Ndio maana yule aliyechukua nafasi ya Ayubu aliambiwa nenda kwa Ayubu, kachukua mali zake. Sasa mimi sio Ayubu. Mimi ukinileta kwenye fellowship kama hii nakaa. Maana wana wa Mungu wamekusanyika mahali pamoja, sioni vibaya. Amen. Ukijitenga na wenzako tatizo litakuja. Na hasa Ayubu alijitenga kwa sababu amefanikiwa. Amen. Mara nyingi walio matajiri wanajitenga. Wakipata visukari ndio wanaanza kufikiria. Tunaelewana eh? Kosa la Ayubu sio dhambi, ni kujia. Mungu anajua mimi sasa hivi ni tajiri, atakuja tu hapa. Si alikuwa anatoa na sadaka, iko nyumbani na anaomba nyumbani, lakini kwenda na wenzake haendi. Kosa ni hilo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, kosa lako ni lipi? Mbona unasota? Mbona mnacheka? Umeshagundua la kwako? Basi sasa tutafute ya kwetu. Amen. Sema amen, amen. Sasa kosa letu kubwa, kosa letu sisi wa kizazi hiki, ninachokiona ni kitu gani unachokifungulia mdomo kukisema? Hamna dhambi yoyote nyingine zaidi ya hiyo. Mnanielewa watu wa Mungu? Lile ambalo linakujaza moyoni ndilo unalolisema. Hilo ndo kosa letu. Sasa ni kipi moyoni kilichoko ndani yako? Hilo ndio jambo la muhimu kulijua. Kwa sababu maandiko yanasema yale ya mtokayo mtu ndio mtia mtu unajisi. Unajisi ni kuchafuka. Sio kuchafuka kimwili. Ni kuchafuka usiweze kuhudhuria mbele za Mungu, na hata sadaka yako isikubaliwe. Ndio maana unajisi. Unaenda kanisani lakini mbele za Mungu hauonekani, na sadaka unaitoa haiendi kwa sababu ni najisi. Wewe ni najisi, wewe sio safi. Ukiwa safi, hata matoleo yako ni safi. Amen. Kwa hiyo kinachosababisha tuingie kwenye matatizo sio shetani anatupiga, hana mamlaka hiyo. Sio wachawi, hawana hiyo power, ila ni midomo yetu wenyewe. Kwenye hilo eneo, siku moja Isaya sura ya 6 anasema hivi. Isaya, naomba tusome. Siku moja Isaya akagundua kosa lake.
Isaya kitabu chake kile cha 6. Bahati nzuri Isaya alipata nafasi. Amen. Maandiko yanaposema alijikuta amemwona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi. Amen. Kilicho juu sana, pindo lake na vazi lake lilikuwa limejaza hekalu. Yaani jamaa aliona, alifika mahali pazuri. Haleluya. Lakini ukienda chini kidogo mstari wa 5. Anasema ndipo niliposema ole wangu, maana nimepotea. Anajiongelesha yeye mwenyewe. Hajasemeshwa na mtu. Hajaambiwa wewe ni mbaya, hajaambiwa unakosa. Anasema kwa maana nimepotea kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Hakuna mtu amemwambia na mdomo mchafu. Nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wa wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, ili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Huyu ni Isaya, nabii mzuri. Kafikaje huko kwenye mpaka katika kumuona Mungu? Amen. Kafikaje akiwa ni muovu? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tumejitazama zaidi, tumejiangalia zaidi. Kwa hiyo kwenye maneno tukajikuta tunakosea, tunajitazama kwenye maneno, tunajitazama sisi, tunajikuta tunaongea. Yale tunayoyaongea ndio yanatuumiza. Bahati nzuri huyu bwana alikuwa mbele za Bwana. Amen. Na kuna malaika aliona huyu jamaa anaongea ovyo, akaenda akachukua kaa la moto. Amen. Akalisikilia mdomoni kwake, akamwambia, sasa mdomo wako hautaongea tena uchafu. Haleluya. Naomba Mungu atuwekee mdomoni kaa kabisa. Ndugu yangu, wewe sio maskini, lakini kwa sababu umeambiwa umaskini uliokuwa nao umetoka kwa wazazi, umetoka kwenye ukoo, umetegeshewa mahali, nyota yako imeibiwa, basi umeamini. Na kwenye kuamini ukasema, mimi Bwana unajua napitia, mimi unajua maisha yangu, unajua wazazi wangu, kule tulipozaliwa. Yani unaanza kututolea historia ambayo hatuitaki kusikia, habari ambazo unajinajisi mwenyewe, unataka kutunajisi na sisi. Sasa mbingu iko kwenye uwepo wa Mungu, malaika wako kwenye uwepo wa Mungu, jamaa linaropoka, oh mimi. Jamaa mmoja akasema, mjinga huyu ameingiaje huko? Acha nimfunge mdomo. Na mimi naomba Mungu atufunge midomo kwa sababu tunakosea sana. Haleluya. Tunakosea kwenye mambo ambayo haturuhusiwi hata kuyaruhusu mdomoni mwetu kutokea. Hairuhusiwi. Alisema Sulemani, umekamatwa, umetegwa ukakamatwa kwa maneno ya mdomo. Kwenye Mithali sura 6. Umeshikwa. Kama tungelikuwa na midomo safi, maana maneno tunayoyasema sisi ni mbegu. Na mbegu siku zote huwa inaota. Ikipandwa lazima ilete majibu. Na Yesu alizungumza hayo maneno kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 4. Alizungumza sana. Ukisoma ile Marko 4, maana mimi ndio imenibadilisha. Marko 4. Marko 4 nimeisoma kuliko vitabu vyote. Maana nilipokuwa nikimuuliza Mungu kwa nini, kwa nini, kwa nini, Mungu akaniambia ni kwa sababu mdomo wako sio safi. Nifanyeje? Akaniambia soma Marko. Kwa nilisoma Marko kuliko kitabu kingine chochote. Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Amen. Hiyo tu.
Kumbe alichokuwa anapanda, alipanda neno. Mimi nami nazunguka kila mahali, ninahubiri, najua nahubiri vizuri, kumbe napanda neno, na kile ninachokipanda kwa watu na mimi nakivuna. Nikiwaambia watu, unajua pamoja na kwamba umeokoka lakini haujakamilika, na mimi hapo hapo navuna nisipokamilika. Unajua mara nyingine shetani anaweza akakujaribu, na mimi naenda kujaribiwa. Ninachompandia mtu ndicho na mimi navuna. Haleluya. Si maandiko yanasema kwenye Galatia, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa unajua ni nini unachokiongea kila siku? Na unakiongea kwa sababu kuna eneo umesikia au kuna neno umeliona na likaingiza moyoni, likapata nafasi, likaanza kukaa ndani ya moyo wako kama ndivyo ilivyo kweli. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza, nitajiepushaje na maneno nikajilinda na mdomo wangu usiongee? Namba moja, nilikataa kuyaruhusu masikio yangu kuyasikia maneno ya kunivunja moyo, maneno ya kunionyesha mimi ni dhaifu, maneno ya kuniambia mimi siwezi, maneno ya kuniambia mimi ni masikini, maneno ya kusema shetani ana nguvu. Nilikataa hayo maneno. Nikienda kwenye huduma mahali kumsikiliza mhubiri, nikiona namsifia shetani, najifanya naenda bathroom, naondoka, sirudi hapo. Maana unamsifia nani ambaye kwenye maandiko ameshaharibiwa? Wewe uko kwenye madhabahu unampa shetani nafasi ya kwamba watu wale wote amewafunga hawatafanikiwa isipokuwa mpaka wameomba sana, wamefunga sana. Shindwa shetani. Yaani wewe hawa watu mpaka wafunge sana ndio wafanikiwe. Kwa hiyo yule aliyekuja kuwaokoa hajamaliza kazi mpaka jamaa wamefunga. Halo. Nikiona adhabu ya kwenda kufunga tena nifanikiwe, na kuna mwenye dhambi anafanikiwa pale bila kujua kufunga ni nini, ninaondoka kwenye mkutano. Kwa sababu sijaona maandiko yaniambie nifanikiwe kwa kufunga sana. Haleluya. Hebu sema pamoja na mimi, nimewekwa huru. Haleluya. Mnafahamu ya kwamba hata vipawa vya Mungu havijatolewa kwa kulipa gharama. Mungu hajawahi kunipa Roho Mtakatifu kwa fedha. Nikalipia, nikakaa mlimani siku 40. Kwani nimekuwa Musa? Alienda huko hana Yesu, Elia alienda huko hana Yesu, na Yesu alienda huko kwa sababu yangu. Leo nataka unipandisha mlimani, ni sote. Yesu alilala mlimani. Yesu alikosa chakula. Yesu alikuwa hana nguo. Kwa hiyo ujue ya kwamba alikuwa hivyo kwa ajili yangu. Magumu yale anayopitia sio yake, ni yangu. Aliyachukua kwenye mwili wake. Leo unanirudishia kwamba na mimi nikubali niende kama Yesu alivyoenda. Katemewa mate na mimi nitemewe. Shetani ushindi. Ametemewa ili nisitemewe mimi. Kapigwa ili nisipigwe mimi. Kavuliwa nguo nivae mimi. Kakosa mahali pa kulala pazuri ili mimi nilale pazuri. Kwa nini uingize kwenye shida ambayo Yesu aliichukua? Twende kwa maelewano. Sema amen, amen. Maana Mwokozi ni nini? Maana Masihi ni nani? Tazamio na tegemeo la Wayahudi, Masihi anakuja. Amen. Mwokozi anakuja. Bwana asifiwe. Tena kwa Kiyahudi ndio ikawa balaa zaidi kuliko hata sisi tunapomuelewa Yesu. Kwa Wayahudi aliitwa Bwana, maana yake Yawe. Neno Yawe maana yake Bwana. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Hilo Yehova limetokana na neno Yawe.
Na hilo Yawe maana yake the Lord. Na neno the Lord sio jina, ni sifa. Amen. Bwana Mungu akasema na Musa, lile neno the Lord, Bwana akasema na Musa. Huyo Bwana ndiye aliyekuwa anatazamiwa. Atakapokuja ataokomboa Israeli na maasi yao. Ndiye atakayewaletea ukombozi. Neno ukombozi waliotazamia maana yake Yeshua. Yeshua maana yake kwa Kiswahili Yesu. Kwa hiyo akija huyo Bwana atawapa wokovu Israeli. Sasa wokovu ni nani? Yesu. Na Yesu kuja maana yake watu wake wamekombolewa. Sasa mimi nimekombolewa, alafu leo naambiwa unajua ibilisi anaweza akakutesa kweli kama hujaokoka. Sio anaweza, anakutesa. Lakini ukiwa umeokoka hana hiyo license. Amen. Nilishawahi kusoma kitabu cha Luka 9. Luka 9 mstari wake wa kwanza. Hebu tusome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Luka 9 mstari wake wa kwanza. Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Hebu angalia mstari wa kwanza unavyosema vizuri. Haleluya. Akawaita, akawapa uwezo na mamlaka juu. Amen. Tunaona hiyo lugha eh? Juu ya pepo wote. Hawa pepo hatujawahi kuwaona kwa macho. Hawa wako rohoni, lakini wanatesa watu, wanawapagaa watu, wanawaingia watu, wanawafanya watu kuwa maskini, wagonjwa, wanapita kwenye dhiki magumu. Unasoma, unatafuta kazi upati. Wana control maisha ya watu hata usingizini. Wanayamiliki maisha ya watu kiuchumi, kiafya. Wamewafanya watu kuwa watumwa, wanahangaikia maisha wasiyoweza kuyapata, wanayatesekea maisha. Pepo. Sasa anakuja Yesu, amen, sio kama nabii, anakuja kama Mungu. Amen. Alafu anawachukua watu ambao kwanza hawajasoma, watu wa kawaida sana, hawajui hata elimu ya kidini zaidi, akawapa mamlaka, akawapa uwezo. Hiyo lugha hiyo anasema juu ya kila pepo, juu ya kila pepo, kila pepo, haijalishi kama kuna mapepo ya Kihindi au ya Kiarabu, ya aina yote. Amen. Akawapa wanafunzi wale uwezo. Uwezo kwa lugha nyingine niseme nguvu. Nguvu maana yake nini? Amen. Nguvu sio eneo la kuonewa, ni eneo la kutawala, ni eneo lenye amri. Bwana asifiwe. Unapewa nafasi ya kusimamia mji, kusimamia nchi, kusimamia serikali. Haleluya. Alafu kwenye kupewa kusimamia unapewa mamlaka. Mamlaka ni nini? Sio lugha ya Kiswahili, ni lugha ya Kiaramaiki, Kiebrania. Mamlaka ni uwezo wa kusema matamshi ya kiufalme. Mamlaka ni ufalme unaoongea, sio wewe unayeongea. Ni ufalme ndani yako unaoongea.
Ule ufalme hakuna anayeweza kuupinga. Ndio maana mamlaka. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Sasa tumepewa sio tu uweza, lakini tumepewa na lugha ya kiufalme, maneno ya kiufalme yenye kutiisha viumbe vya rohoni tusivyoviona na vikatutii. Sema amen, amen. Alafu leo kuna Mkristo eti anaona au anafundishwa mapepo yanaweza yakakutesa. Naomba nikataa hilo eneo. Hakuna pepo anaweza akakutesa. Hakuna majini yanaweza akakutesa. Hakuna nguvu za giza kutoka kuzimuni zinaweza zikakutesa. Tukubaliane sisi ni washindi, sema amen, amen. Nenda pamoja na mimi sura ya 10 ya hiyo hiyo Luka. Tembea pamoja na mimi kuanzia mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanafanya nini? Wanatutii. Jamani, hiyo lugha tuioni? Tusizungumze kwenye kukemea peke yake. Amen. Tuzungumze wanatujua kabla tujaanza kuwakemea. Wanatujuaje? Kwa identity ya namba 9 verse 1. Tumepewa mamlaka na uwezo. Yaani hiyo iko, hairuhusiwi kuombewa upate mamlaka. Umepewa. Mwenye mamlaka amekupa mamlaka yake. Yaani uungu uliokuwepo ndani ya Yesu unaozuia mabaya yasimpate mtu. Wewe sasa umepewa hiyo nguvu, umepewa hayo mamlaka. Zuia mabaya yasikupate wewe kwanza na yasiwapate na watu unaoenda kuangalia. Hebu sema katika jina la Yesu, ndani ya nyumba yangu hawezi ingia. Wanajua nina uwezo na mamlaka. Amen. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia hapa maneno yanavyosema, mazuri tu. Pepo wanatutii. Can you imagine? Alafu kuna mtu anakutishia, hawa jamaa. Mtu mwenyewe anayekutishia atakuloga. Na wewe unaogopa. Unanielewa eh? Kichawi, sijui kachawi, sijui kichawi. Kilichoumbwa kwa lugha ya udhaifu. Hajawahi kulugha kutengenezwa vizuri. Anakutamkia nitakushughulikia. Ile neno tu, ulali usingizi, unaanza kutafuta maombi mahali. Yule mtu amenisemea. Ndugu yangu, akijaribu kuanzia leo binadamu kukusemea, huyo binadamu naomba hivi, mpe siku 6. Asipotubu atakufa. Kwa sababu wewe ndio mwenye mamlaka juu yao. Yaani uko juu ya wao. Sura ya 9 anasema uko juu ya wao. Sio uko chini yao, uko juu yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Na wanarudi, wanarudisha ripoti, wanatutii. Sasa tena bila shurti. Bwana asifiwe. Wanatutii, alafu wanamalizia kwa jina lako uliyetutuma wewe, ukatuambia twende, tulienda na jina lako kama ulivyotuambia. Maana yake tumeenda na nguvu zako, tumeenda na uwezo wako na mamlaka yako yaliyomo kwenye hilo jina lako. Hivi viumbe havina nguvu na sisi tena. Saizi wako chini ya miguu. Na hapo hapo wanasema, Biblia inasema wakarudi kwa furaha. Tumia hiyo picha, angalia, hawakurudi wakiwa wamesononeka. Wanarudi na kicheko. Huko barabarani kabla hawajafika kwa Yesu walikuwa wanapongezana, I said tutawanyoosha sasa hivi. Amen. Kwamba leo aliyekuwa mnyonge sasa ana nguvu. Aliyekuwa hawezi sasa anaweza. Hebu jipongeze mwenyewe kwa makofi mazuri, haleluya.
Jitazame kwenye mtazamo wa kibibilia, usijitazame kwa maneno ya watu. Sitaki mtu anisemee, najisemea mwenyewe kama maandiko yanavyonisemea. Najiona vile maandiko yanavyoniona. Natenda sawa sawa na neno linavyoniambia, ndivyo nilivyo. Haleluya. Sema amen. Wakarudi kwa furaha. Hiki kicheko kiko wapi kwa Wakristo leo? Nyumba nyingi za ibada, ukianza kusikiliza mahitaji yao, utawahurumia watu. Wamepigika. Mtu amepigika mpaka unauliza, kwani huyu mtu anakosa gani? Ametenda dhambi gani? Na hata toba tumetubu. Jamani, hamjaonaga toba tunavyotubu? Haki hakuna watu wanajua kutubu kama walokole. Natubu kwa dhambi ya baba yangu, natubu kwa dhambi ya mama, natubu kwa dhambi ya ukoo, natubu kwa ajili ya Tanzania. Toba, toba. Lakini hamna matokeo. Mungu hajali hiyo toba yako. Anaangalia unamwamini Yesu. Yesu, weka toba pembeni, njoo sasa. Maana kumwamini Yesu ni nguvu kubwa kuliko toba unayetubu kila Jumapili. Hello. Kwanza zile toba za Jumapili nazionaga ni feki kuliko kawaida. Kwa sababu zinaonyesha wewe nawe ni feki, hujielewi. Mimi sinasikilizaga toba za watu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hiyo wewe umekuwa Daudi. Daudi aliongea hiyo, Yesu hajaja. Wanawake wote mimba zao zote zilikuwa za hatiani. Mpaka atakayekuja atakayesafisha tumbo la mwanamke. Kila mimba baada ya Yesu alipokuja kwenye tumbo la mwanamke, kila mimba ya mwanamke anayebeba sasa, aliyemwamini Yesu, watoto wake hawajachukuliwa mimba hatiani. Wamechukuliwa katika eneo la usafi, mahali ambapo pametengenezwa, ibilisi hawezi kupanda mabaya humo ndani tena, kwa sababu hamna dhambi humo ndani. Haturithi dhambi tena. Sema amen, amen. Jamani, hamjawahi kusoma Isaya 53? Mnaikumbuka Isaya inavyosema 53? Inasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mstari wa kwanza unasema Isaya 53. Amen. Anaanza kuuliza swali, maswali yake ni mawili ya mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki, yani kuamini habari tuliyoileta, maana yake ya Kristo, na mkono mtendaji, nguvu za Mungu zimefunuliwa nani? Mstari wa pili, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. Yesu hajaja duniani, ndio maana yake hiyo. Alikuwa mbele zake kama mche mororo Yesu, na kama mizizi katika nchi kavu, yuko kwenye tumbo la mwanamke. Kashatoka mbinguni, kaingia kwenye tumbo la mwanamke ambaye ni ardhi iliyopandwa mbegu, na hiyo ardhi ina laana ya tunda la pale kwenye bustani. Kwa hiyo tumbo la mwanamke lilianza kuwa na nguvu ya kutesa tangu anguko la Hawa. Kila mtoto atakayezaliwa atazaliwa na shida. Kwa hiyo Yesu akaingia kwenye tumbo. Sema amen, amen. Kama mizizi, Yesu akaingia tumboni kama mizizi katika nchi kavu. Mstari huo huo wa pili anamalizia, na tumuonapo hana umbo hala uzuri, tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Kashazaliwa. Mstari huo wa pili, mbinguni, tumboni, kazaliwa. Tumuonapo hana umbo wala uzuri tumtamani. Kazaliwaje? Kazaliwa na magonjwa yako. Kazaliwa na makosa yako. Kazaliwa na roho ya kukataliwa ulionayo. Amezaliwa na huzuni yako na umaskini wako. Hata tumuonapo hana uzuri tena tumtamani. Mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Mpaka mstari wa 5 anamalizia, anasema kwa kupigwa kwake sasa sisi tumepona. Sasa nikimwangalia mwanamke yeyote anahisi watoto wake wamelogwa, namuona tena na tatizo. Wewe umeokoka ndio, umefunga harusi kanisani ndio, bwana wako ameokoka na wewe tena, hata bwana wako asipookoka, hata kama mume wako hajaokoka, lakini wewe umeokoka mwanamke. Mtume Paulo anasema kama huyo mwanamume hajaokoka na anakubali kukaa na wewe, Watoto wenu ni watakatifu. Yaani wamepewa tiketi ya kuingia mbinguni bila hata baba kusema Bwana ni mwokozi wake. Kwa ajili yako mwanamke tu. Kuna andiko linasema na watoto wenu ni watakatifu. Na huyo jamaa anatakaswa na huyu mwanamke. Jamaa linaenda kwenye pombe linalindwa na Mungu, kumbe ni mwanamke kwa sababu ameokoka. Linakula mema ya huyu mwanamke. Na watoto wanaitwa watakatifu. Hata kama analewa kule barabarani huyo mtoto, hata kama anakula bangi, wewe si mama yake, nyamaza, wala usiwaambie watoto mtoto wangu anakulaga bangi. Usiseme hivyo. Anakula bangi, nani anakuambia? Mwache apige bangi yake kule, lakini atakutana na Yesu kwa namna nyingine. Lakini usitangaze maneno ya watoto wako mabaya. Maana andiko limeshamwita mwanao ni mtakatifu. Wacha kakae na utakatifu wa hilo andiko akiwa anakaa huko barabarani. Haleluya. Mwanamke mmoja nilikutana naye kule Same. Anapigwa na mume wake kila siku. Sitaki mambo ya ibada hapa, sitaki uende kanisani. Kweli eh. Kasema ni mume wako eh. Kabisa eh, kabisa mafunga ndoa eh. Tena kanisani eh, kanisani eh. Kasingacheka nikamwambia basi leo atakuja akiimba pambio na mdomo hautafunga. Saa 5 usiku mwanamume amekuja anaimba kutokea baa. Kila kinywa pambio zinakuja tu. Paka baa ikasema leo tumepata mchungaji huku. Kila kishusha pambio zinashuka, za munishi zinakuja, za nani zinakuja. Mwishoni jamaa akaona kero kukaa baa na huku naimba kila saa. Wacha nirudi nyumbani. Akawa naimba sa barabarani kwa nguvu. Huko barabarani anaambia tutubuni. Akakumbuka anakaribia nyumbani na mke wake mlokole na anampigaga. Akabidi ashindwe kuingia nyumbani, akae kwa mbali, anaimba, baridi ikamzidi. Ikabidi asogelee nyumba aseme mke wangu njoo niombee, nashindwa kunyamaza, anaimba tu. Mwanamke akakaa hapo ndani akamwambia bado utaimba mpaka asubuhi, na mwanamke akutoka nje. Jamaa anazuia mdomo, wapi? Mdomo unatoa sauti, utaimba na hakuna kunyamaza. Mpaka asubuhi nikaenda mwenyewe pale nyumbani nikamkuta baba anaimba tu. Kanyooka, kapigwa na baridi ya usiku na mama kamfungia nje. Ukome. Mwanamume hakuacha kanisa tangu siku hiyo. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Haleluya. Tunamhitaji kumjua huyu aliyetupa haya maandiko. Tusikae mbali na haya maneno. Haya ni yetu sasa na watoto wetu. Haya ndio tumepewa. Haleluya. Hebu sema nimepewa uwezo na mamlaka. Maneno ya kutamka ya kifalme. Sio maneno ya kuombaomba, ya kuamuru, yatatokea, yapende yasipende. Kinachozuia yasitokee ni kwa sababu umekataa wewe kujielewa. Basi. Sio Mungu. Mungu hajawahi kukataa hata siku moja. Mungu alishamaliza kazi. Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie anza leo kutumia nguvu zako ulizopewa katika jina la Yesu. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu, hakuna kiumbe kinachoogopa chenye asili ya uoga kama mapepo kikimwona mwenye mamlaka. Yaani hivyo vijamaa vinaogopa. Kama vinakaa jirani na wewe, vikikujua tu, kama havitaenda kushtaki kwa balozi kwamba yule mwanamke ananiloga, anajua akikusingizia labda utachukia ukasirike, uache kutumia mamlaka. Ukiona mtu anakuambia wewe unanifatafata, inaonekana wewe usiku ndio unanifuataga usiku, mwambie bado nitakushughulikia sawa sawa. Haleluya. Kuna watu ambao hawatalala usingizi kwa sababu uko karibu hapo. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Hawatapata pumziko kwa sababu wewe uko jirani na yeye, na yeye yuko na roho za kipepo anatumika nazo.
Hawezi furahia kukaa karibu na wewe. Bwana asifiwe. Natamani hiyo furaha kuanzia leo iingie kwenye nyumba yako. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Na natamani kinywa chako kitoke na maneno haya, pepo wananitii. Na ukizungumza habari ya pepo, sisi walokole tuna sijui tumetoa wapi hili maneno. Kuna mapepo yanaitwa sijui kibwengo, makata, popote walivyo. Vyovyote walivyo. Haijalishi ametoka Sumbawanga, ametoka Tanga. Haleluya. Au ametoka Nigeria. Wapande ndege waende Nigeria, walipeleke jina lako. Wakifika airport, bahati yake nzuri. Nilikuwa na mtu pale Arusha amenipa ushuhuda. Nafikiri kwenye TV wengine wameniona. Huyu bwana kanitafuta, kanisikiliza kwenye YouTube. Alafu akanitafuta. Akanipata. Na shida na wewe tuonane. Sawa, nikampa appointment. Lakini nikaa na shughuli nyingi nikashindwa kumuona kwa wakati. Tukaja kuonana usiku kama saa 1 hivi. Nikamwambia nifuate mahali nimepaki gari langu. Akaja akanikuta pale. Yeye ananijua, mimi simjui. Kwa hiyo aliponiona tu akajua ni yule. Akaja, akamwambia pastor ni mimi. Nikamwambia karibu kwenye gari tuongee. Tumekaa kwenye gari, ananiambia mambo ambayo yamempata. Jinsi ambavyo alifanikiwa. Anafanya kazi na watu fulani. Na hao watu kumbe ni Freemason. Ni Wahindi. Lakini amefanikiwa. Baadaye akaamua kuacha kazi. Kuacha kazi, Wahindi wakasikitika, ameachaje kazi tena mtu anafanya kazi na sisi? Yeye hajaokoka huyo bwana. Mwishowe Wahindi wakamtafuta, akamwambia njoo bwana, tunakuongezea mshahara. Hata kama umetajirika njoo. Naye amenunua magari yake makubwa, amefungua mashamba makubwa. Alipoona mshahara umekuwa zaidi ya milioni 2, akaenda. Anakaa kwenye hiyo kazi ya Wahindi, lakini wakati huo anamonita kazi zake. Siku moja Wahindi wakamwambia twende tusindikize mali. Wakaenda, kumbe wameenda kwenye kikao cha au Freemason pale Arusha. Akawaona watu wengi, mbona mkutano kama ni wa nini? Wakaambia huyu sasa sisi tumekuleta huku kujiunge na sisi, sisi ni Freemason. Kwa sababu umeshatajirika sasa na wewe uwe. Akasema mimi siwezi ingia kwenye hii chama. Hajaokoka, lakini hataki sababu anasikiaga tu wale watu wanaweza wakawa wanatoa sacrifice nini. Akakataa. Sijui kitu gani kilitokea baada ya ule mkutano, wakatoka nje. Wale Wahindi wakaenda kama pembeni ya kile kiwanja cha ile eneo, kuna shimo, na yule bwana akaenda pamoja na wao. Kitendo cha wale Wahindi kuangalia kule ndani ya shimo, yule bwana naye anaangalia shimoni, akaona kama kitu kimemtoka, kimeingia shimoni. Ametoka pale, magari yake yanaanguka. Akafilisika. Hasara, amekuwa maskini zaidi. Hata hela mfukoni ya kuweka hana. Wahindi wakamwambia kila kitu kimetoka kwako. Si umekataa kujiunga? Sasa hautafanikiwa tena. Yule bwana alipojua hivyo, kumbe nimechezwa hapa. Akampigia ndugu yake Kigoma simu, nitafutie wataalamu huko waniangalie mambo yangu. Wataalamu wakaangalia, wakamwambia huyu jamaa, hiyo ngoma iliyokupiga hatuna uwezo wa kushindana naye. Akaamua aende mwenyewe Tanga. Akaenda na Morogoro. Mmoja katika hao wataalamu huko Morogoro akamwambia hivi, ndugu yangu, hiki chombo kilichokupiga wewe hakuna mganga duniani anaweza. Ila sio ni Mkristo wewe, mrudie Yesu. Ukimrudia Yesu, Yesu ndio kiboko ya kila kitu. Jamaa akasema kweli kweli. Okay. Sasa ajue ataanzia wapi. Akaanza kuangalia kwenye mitandao. Kasikiliza wengi tu. Alipoanza kunisikiliza mahubiri yangu, akaamua kufuata maombi nayo ombea watu kule ndani. Sema hivi, sema mimi ni mshindi, sema mimi naweza yote. Jamaa likaanza kuitikia humo ndani. Hata toba sijui kama lilipewa. Sijui, maana mimi sijamwombea toba. Mambo yakageuka. Mapito magumu yakageukia Wahindi. Wahindi kupiga darubini zao, Wakaambiwa jamaa yenu huyo amempata mtu wa kumsaidia, na nyie hamwezi ngoma ya huyo jamaa. Wakachanganyikiwa Wahindi. Biashara Wahindi inaenda na huyu jamaa anaanza kwenda juu. Wakamwambia, bwana, naona wewe sasa unatumalizia nguvu zetu sasa. Huyo mtu uliomwendea akamwambia, mimi simwendea mtu yoyote. Hajaniona mimi bado. Hajaja kuongea na mimi. Mambo yake ameshaanza kukaa vizuri. Kilichomshangaza ni kile sasa Wahindi wakapata habari mkuu wa hiyo imani yao yuko Mombasa, katoka India, na amekuja na watu wengi pamoja naye. Anamaliza shughuli Mombasa, anarudi India. Huyu bwana akaamua kumpigia simu, naomba tafadhali usiondoke bila kunisaidia, uje Arusha. Akamwambia, Arusha siwezi kuja, basi mimi nitakuja mwenyewe, lakini hapana, mimi muda wangu wa kuondoka umefika. Akamwambia siwezi kuahirisha ndege. Sema utaahirisha tu. Akamwambia gharama ya ndege ni kubwa. Akasema nitalipa. Yule Muhindi wa Arusha akalipa gharama ya mtu wa Mombasa zaidi ya dola 200,000 ili aende atengeneze mambo yake. Alipoambiwa njoo na huyo mtu ambaye anakusumbua andika jina lake, akaandika. Wanatoka Arusha kufika Moshi kwenye gari, jamaa kafa, hajafika boda. Kijana wake anampigia simu Mombasa, yule mkuu wao, bwana mzee amekufa huko, nini imetokea? Hatujui. Kakosa hewa, kafia kwenye gari. Alikuwa amebeba jina la nani? Kijana akachukua ile jina kumsomea mzee, akamwambia naomba tafadhali rudi Arusha, mimi naondoka. Maana huyu jamaa angekuja na hilo jina ilikuwa nakufa mimi. Na mimi nataka kuambia, atakayebeba jina lako mahali atajua kwamba wewe sio mwanadamu wa kawaida, kwa sababu haupo katika umbo la kuonewa tena na viumbe vya rohoni. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu, atakayebeba jina langu kwa jambo lolote baya yatampata mabaya hayo. Amen. Kwa hiyo Bwana akabidi aje nitafuta, akaniambia Bwana, nimekuja tu kwako uniambie wewe ukoje, maana haya mambo sio ya kawaida. Nikamwambia si hata na mimi nashangaa, hiyo naye ni raha. Na kama unanisikilizaga hata kwenye mahubiri, nawaambiaga watu, ole wako ukiniwazia kitandani, si umelala usiku, mimi nitamshughulikia Abshalom. Nikiamka tu, ndugu yangu, inawezekana usiamke hapo kitandani. Ni mawazo, hujatenda, hujamwambia hata mke wako, unanipangia kichwani mwako. Utajua mimi naishi ndani ya Kristo na Kristo anaishi ndani yangu. Atakayenigusa mimi amemgusa Masihi mwenyewe. Piga kelele, sema amen, amen. Tufike mahali ambapo adui hawataweza kusubutu hata kutaja jina lako, hata kutaja adresi ya nyumba yako. Amen. Haleluya. Sema kwa sauti, hawataniweza tena, watajiharibu wenyewe. Mimi maskini nitalala, lakini wewe hautamka. Hicho kitanda ulichokipanda na uchawi wako, I swear hautamka. Nilienda Tanga nikawaomba Watanga waniloge. Watu wamenisikia ushuhuda. Kaambia watu hapo Tanga Chumbageni, njoeni mniloge kama mpo. Nikaona Wakristo wanaomba. Tena tulikuwa kwenye mkutano kama nje. Bwana Yesu msaidie mtumishi wako. Nikamwambia haya maombi nayazuia. Maana walokole waoga mpaka wanaanza kuniombea mtumishi wa Mungu, nisije nikapigwa na wachawi. Wewe unaniombea mimi? Mchawi ananiweza? Mungu we. Basi Yesu ajaja. Na nikayazuia maombi, wasiwazuie wachawi. Usiku nikaenda nikalala, na nilitoa address ya chumba cha hoteli. Nikalala, nikaamka, nikamaliza na hiyo wiki, nikaondoka, nikaenda Kongo. Kongo niko napigiwa simu na askofu mmoja. Anambia, unajua umeacha historia Tanga. Nikamwambia historia ya nini tena bishop? Akaniambia sasa hivi wewe ndio unaongelewa hapa mjini. Nikamwambia kuna habari gani? Akaniambia unakumbuka uliita wachawi? Nikasema jamaa wenyewe waoga hawajaja. Akaniambia walikuja. Nikamwambia sijawaona. Akaniambia sasa hii ndio story. Niambie basi askofu. Akaniambia waliitana wenye asili ya uchawi Na wanaojulikana wana uwezo. Walipokutana wakufate, walikosa ramani ya hoteli, wakapotea. Wametembea wiki usiku na mchana, wanauliza hoteli iko wapi, Abshalom analala wapi? Na mimi nataka nikuambie ndivyo ulivyo wewe. Wanazungukia njia zako, hawatazijua unapopitia. Watakwenda nyumbani kwako, hawatajua nyumba yako. Watatafuta ofisi unayefanyia kazi, hawataiona. Piga kelele, sema amen. Ndivyo ulivyo. Hatuko kama watu dhaifu, tunahubiriwa tu. Bwana we usifanye mchezo Dar es Salaam. Dar es Salaam nini? Mnamtisha nani na Dar es Salaam? Kuna shetani gani Dar es Salaam anaweza? Wakati mstari wa 18, tusome mstari wa 18. Akawaambia wale wanafunzi wake nini? Nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Sasa kama ameanguka, ana uwezo gani wa kuinuka tena? Jamaa limeanguka tena, sio pole pole, kama umeme. Haki ya baba. Kaanguka. Yaani jamaa wanaenda kutembea na jina la Yesu. Yesu ashughuliki na pepo. Anashangaa. Jamaa nimewatuma tu wanafunzi wameenda. Ile enda ile. Huko mbinguni huko kwenye mkuu wa anga wa Dar es Salaam anapokaa. Kashadondoka. Yaani haitu tena jini, haitu kwamba ni sharifu. Shetani baba lao limedondoka kwa spidi mpaka chini. Na hakuna andiko nimeliona kainuka. Sasa unanitishia na huyu jamaa alianguka. Serikali yake iliyoko juu ya kutawala imeanguka. Sasa yuko chini anatafuta kazi hapati kwa mlokole. Aje aweke umaskini kwako hawezi. Sema amen, amen. Anatafuta mbinu ya kuinuka kwenye nyumba yako hawezi. Kaanguka. Kwa nini? Nyumbani kwangu Yesu yupo. Akiniokoa na niokoa na nyumba yangu. Amen. Sema amen, amen. Aya, ameanguka chini. Mstari wa 19 anasema nimewapa amri ya kukanyaga. Haleluya. Nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bado natiwa hofu na mhubiri kwamba Dar es Salaam ukiingia ujipange. Unaweza ukashambuliwa Dar es Salaam, ukija na hela ukarudi maskini kijijini kwenu. Kwanza Dar es Salaam nakuja sina hela, ili nitoke Dar es Salaam na hela. Kuonyesha huyo mtu hapo hana uwezo na mimi. Piga kelele, sema hana uwezo na mimi. Haleluya. Sema amen, amen. Ili eneo ameingizwa kwenye eneo la kuwa nyoka, inge na nguvu zote za yule adui zimeingizwa kwa pamoja, hawana uwezo wa kukudhuru. Twende pamoja wa Kristo. Hawana uwezo wowote. Amen. Uwezo wowote wa kunidhuru. Nikifika hapo, usiniambie mimi ni dhaifu tena. Usiniambie nikiri kwamba mimi nivumilie. Usitunge nyimbo tukaimba wanakwaya za mapito. Sipiti. Pita wewe mwalimu wa kwaya. Mimi sipiti. Maana mwalimu wa kwaya anaweza kukuletea wimbo, kumbe ana mapito na ndoa yake, tukapitishwa na wengine huko. Sipiti. Sipiti. Na hiyo CD ya nyimbo za mapito sisikilizishi nyumbani mwangu.
Na hata kama ni albamu inauzwa kwa hela nyingi, naitupa kwa dirishani, mke wangu asiione. Maana akiiplay italeta huo uwepo wa mapito. Sitaki mapito ya Ayubu yabaki na Ayubu. Kwangu mimi ni Abshalom. Alinihubiria mzee Yohana Mbatizaji, akasema huyu anayekuja nyuma yangu ana nguvu kunishinda mimi. Yeye hana budi kuinuliwa, mimi kushuka. Wala sina uwezo wa kuinama na kulegeza kamba za viatu vyake. Maana atakapokuja yeye, kila mlima unashushwa na kila bonde linajazwa na kila njia inanyoshwa. Sasa usinirudishie milima wakati nimemwona aliyekuja. Amekuja, milima imefanya nini? Imeshushwa, mabonde yamejazwa. Sitapita kwenye kutafuta kwa mateso. Sitapita na ndoa yangu kukaa na kulea watoto kwa mateso. No. No. Piga kelele, sema no. Yaani leo mpaka leo kuna Wakristo wanalala kwenye nyumba. Unajiuliza kochi lile tangu umefungia harusi ndio hilo hilo unalo. Kitanda kile ulichozawadia mpaka leo kinalia kwa chacha, mpaka jirani wanajua umeshapanda kitandani. Vunja kapasue hicho kitanda, wala usimpe mtu zawadi. Anza upya. Piga kelele, sema amen, amen. Jamani, hata Sulemani alisema kwenye kitabu cha Mithali hivi. Amen. Sio hata kama ninaenda huko kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Sulemani, andiko moja la kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari wake ule wa 9 na wa 10. Mnaujua huo mstari? Anaanza mstari wa kwanza. Anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu. Anasema amri zangu, zishike amri zangu, wala usizisahau. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Si ndio? Ya, ukijua neno, haleluya, na ukizipenda na kuzishika usizisahau, zinakuongezea. Sihitaji maombi ya mtu. Ninalijua neno, mauti hainipati. Hujui neno, utapigwa tu hapo, utaondoka. Ukilijua neno, anasema Mithali, ukilishika neno na amri zangu na sheria zangu, amen, zitakuongezea. Neno lenyewe limetengenezwa kukupa wewe wingi wa siku. Hauhitaji maombi. Niombee mtumishi, napita kwenye majaribu, naona kama roho ya mauti. Tukikuangalia hivi tunajua neno la Mungu hamna ndani yako. Unazurura na maneno ya watu, lakini la Mungu hauna. Ukishakuwa na neno la Mungu linakupa wewe. Mstari wa 3 wa hiyo Mithali inasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, ziandike kwenye kibao cha moyo wako. Sawa sawa, zifunge shingoni, ziandike kwenye kibao cha moyo, na ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Sijiombei Mungu anipe kibali. Ukiwa unatafuta kibali, niombee mtumishi nipate kibali, tunajua wewe una matatizo. Kila mtu analoliongea lolote la mwingine, na wewe ndio unalibeba kulitembeza. Hujui kuyabeba maneno ya watu vizuri. Mtu akikosea basi unamtangaza kila mahali amenikosea. Una rehema. Ukitaka ufaulu, rehema na kweli, uwe mwaminifu na usitangaze mabaya ya watu. Amen. Utapata kibali na akili nzuri. Muulize jirani yako, una akili nzuri au? Maana unaweza kuwa na akili lakini akili nzuri hauna. Piga kelele, sema akili nzuri lazima. Haleluya. Ukienda mbele ule mstari wa 9 kule anasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Si ndivyo ninavyosema? Ndivyo utakapopata nini? Shinikizo lako litakavyofurika divai. Anasema ndivyo, anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Ukienda kusoma kwenye translation nzuri, mashinikizo maana yake kila siku utaishi in fashion. Kila kikija kitu kipya wewe unacho. Sasa hivi kuna vitanda, kuna nini, kuna makochi yapo.
Lakini bado mpaka leo unafunika kitanda kile cha harusi. Godoro alilolalia babu na mjukuu analo. Yaani hebu tupa hivyo vitu nje. Tuondoke kwenye hayo maeneo. Umeshabarikiwa, sema amen, amen. Hebu sema nimeinuliwa katika jina la Yesu. Viumbe vyovyote haviniwezi tena kwa kunicheleweshea maisha au kunipotezea maisha. Amen. Haleluya. Haleluya. Mnajua wakati Yesu anatobolewa alama za mikononi, ni ili andiko litimize kwamba utakachotia mikono kitafanikiwa. Na Tomaso akasema nisipoona mimi alama za mikono, amen, sitaamini. Hii mambo ya kuniambia nitabarikiwa wakati sijaona alama. Sasa akaitwa Tomaso, njoo uone. Na mimi ni mmojawapo katika watu ambao walisema mpaka nifanye nini? Nikishaona tu umaskini sitauona. Sasa tuna Wakristo mpaka leo hawazioni alama. Wanajua kuna chuma ulete mpaka leo. Wanaenda kuomba na kufunga kwa ajili ya roho ya chuma ulete. Mimi nataka nikwambie chochote utakachoshika mkononi mwako hakitaibiwa na kiumbe chochote, kwa sababu kina alama ya agano la damu. Umeshalipiwa gharama la uchumi, umelipiwa gharama la mapato na maendeleo. Hautanyang'anywa, hautaibiwa, hautapoteza. Vyote viko kwenye mikono salama. Hebu sema ninaiona alama ya misumari iliyonishikilia baraka zangu, nisiyoweza kupoteza wala kunyang'anywa na watu. Amen. Hamna kiumbe cha kukufanya ufilisike duniani. Hauna kiumbe cha kukufanya uwe maskini. Haleluya. Hamna, hakijazaliwa, hakipo. Hebu sema hakuna chochote kitakachonidhuru kwenye maendeleo yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nilipoona alama ya miguuni, miguu ya Yesu, misumari, ndugu yangu hutaniambia kitu tena. Nchi yoyote nikitaka kwenda nina uwezo. Mahali popote nitakapokanyaga hakuna adui atakayeweza kunifanya chochote. Haleluya. Kwa taarifa yako, mimi sijiombei hata nikisafiri. Sijiombei hata mahali pa kulala. Nafunga roho inayotembea kwenye nyumba hii, nafunga roho siombi. Nikifika hapo hawapo. Ameingia mwenye amri na uwezo na nguvu. Kiumbe kingine kilichoko hapa kinajua jamaa amekuja, hatuna mamlaka na hapa tena, maana aliyenipa miguu yenye alama amenipa miguu yenye amri ya kukanyaga. Amen. Siko kwenye ulimwengu wa uoga, hofu, mashaka. Mahali ambapo Wakristo wakisafiri kwenye basi, unasikia nafunga damu ya Yesu kwenye gari, nakemea mpaka jirani anaanza kupata hofu, kwani tunapata ajali? Limlokole tu linaanza kuombaomba kwa uoga uoga huku ndani. Wewe ingia ndani ya hiyo gari, walioko ndani ya gari wanaokolewa kwa ajili yako wewe ulioko hapo. Hata kama kuna adui alitengeneza njia ya kuharibu, hata kuharibu mwili wako hautaharibiwa wewe. Sema kwa jina la Yesu, hawana uwezo na mwili wangu. Huo mwili hauruhusiwi hata nywele kuchukuliwa na mtu. Tunaenda sawa? Hawaruhusiwi. Tuko kwenye ulimwengu mwingine, hatuko kwenye eneo la kuokolewa tena, tumeshaokolewa. Tuko kwenye eneo la tumeshakombolewa. Sema amen, amen. Sema ameniweka huru mbali na mabaya. Mabaya hayataniona katika jina la Yesu. Sema nitalala usingizi mtamu. Si unajua usingizi mtamu? Wangapi wanajua usingizi mtamu? Usingizi mtamu ni lazima ukorome. Usipokoroma unadaiwa. Wewe piga tu mpaka mama anakuambia baba, watu jirani huko. Amen. Sema amen, amen. Mimi nafikiri hata kwa ndugu yangu hapa Kaji nalala, nafikiri wananisikia nikikoro. Na koroma. Kwani kuna hofu duniani? Mwambie mwenzako usiogope tena. Mungu amenitengenezea mahali hakuna wa kunitesa.
Haleluya. Hebu natamani uwepo huu wa kile kilichoandikwa kishikane na hisia na damu na nyama na mifupa na viungo vyote vilivyomo ndani yako na kila mawazo yako, kama alivyosema katika Waebrania 4, neno la Mungu li hai tena la nguvu, tena la ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili, tena linakaa ndani ya mifupa na damu na nyama na viungo na mafuta yaliyomo. Yaani neno liandiko mle ndani hawaniwezi, ikae huko tu. Kansa hainiwezi, ugonjwa hauniwezi. Haleluya. Sema amen, amen. Ifike hivyo mpaka mawazo yako. Mawazo yako, mawazo tu. Haleluya. Ingie katika hisia, hilo neno liingie kwenye mpaka feelings zile za kwako. Yaani mpaka mtu akikugusa hivi amegusa neno, anapona yeye mwenyewe. Yuko mhubiri zamani miaka 1800 huko Marekani nafikiri. Sikumbuki jina lake. Nilimsoma chuo cha Biblia Marekani. Alifikia mahali alisema mji ule anaokaa, state anayokaa, hapata kuwepo na mgonjwa. Na hospitali zote akamuru zikose wateja. Kwa hiyo hospitali zote zikageuzwa kuwa vituo vya elimu, universities. Hakuna tena mgonjwa. Na ukipita na kagari kako unavuka hivi, unapona ugonjwa wako. Kuna mwanamume anatawala hapo. Sema amen, amen. Jisikie kuingia katika utawala wako. Huwezi kuitwa umepewa mamlaka alafu unaishi kitumwa. Huwezi kuishi kitumwa. Alafu hii ndugu zangu, hakina cha mhubiri, ni ya wote walioamini. Wote walioamini. Si alisema kule kwenye Marko, hubirini, atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na sherehe zitafuatana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watashika nyoka, hata kila kitu cha kufisha kitawadhuru. Hebu piga hesabu, aliyeamini tu. Nina rafiki yangu anaitwa Nicholas. Akaokoka lakini pombe akawa haachi kuanza. Anampenda Yesu, anakuja kanisani, Bwana umeniambia toba, sasa ni pombe tu inanisumbua. Siku moja akapita kwenye kanisa moja la EAGT. Wanamkesha. Kumbe ule ndani ameingia binti mwenye pepo. Kwa hiyo wanakemea. Nicholas ni mzungu. Wanakemea pepo na watoki. Akaenda kanisani akasema, pisheni we pepo, unamwachia umwachie. Pepo akaondoka. Alimuondoka, alikimbia mlevi. Acha wewe umebeba na Biblia hata kukemea hujui unachokemea. Akaacha maswali kwa waliookoka. Mbona sisi tumekemea masaa? Na yeye akamwambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Liko la jamaa Nicholas mpaka leo. Haleluya. Natamani ujijue. Jitambue. Usihubiriwe udhaifu ukakubali. Usihubiriwe unyonge ukakubali. Haleluya. Usihubiriwe uwezo ukakubali. Haleluya. Nampenda Mtume Paulo. Aliamua tu kutangaza yeye mwenyewe. Na yaweza mambo finish. Yaani hakuna cha kuniambia siwezi. Yote naweza. Na mimi nikasema yoyote, hata mimi hivyo hivyo. Haleluya. Akapita mahali akasema sasa mimi ni mshindi na zaidi. Akajiingizia ushindi alafu akaongeza na wengine ambao haupo na zaidi. Yaani kabla sijashindana nimeshashinda. Haleluya. Yaani wewe hujaniingiza kwenye mashindano, nimeshakushinda. Ndio Paulo maana yake anayo. Na mimi natamani tufike hapo. Kanisa sema amen, amen. Wenye kusema amina waseme nzuri zaidi. Hebu sema mimi nayaweza mambo yote. Amenipa mamlaka, amenipa uwezo, na lolote nitakalolitamka litafanikiwa. Hebu angalia kwenye Mathayo 16, namaliza. Kamda nako kanakimbia. Mathayo 16. Mnalijua ile andiko sana. Akianza mstari wa 13, ni kama Yesu alitamani kujua uwezo wa uelewa wa wanafunzi.
Wanamwelewaje? Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 14, wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. 15, akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Swali zuri. Na nyinyi je, mnanielewa? Mnanifahamu? Mnanifahamu vipi mimi ni nani? Haleluya. Simeoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Fikiria kiwango cha uelewa tu ulioshuka juu ya Simeoni. Akafungua kinywa. Amen. Akaambiwa sio akili zako za damu na nyama, lakini Baba yangu aliye mbinguni amekupa huo ufunuo. Uelewa huu huwezi ukaugundua kwa kusomeshwa na watu. Ni Baba atakufunulia. Sasa uwezo huo wa kujua mimi ni nani ndio mamlaka yanapokaa. Sema amen, amen. Huo uwezo wa kujua mimi ni nani ndipo mahali nguvu zangu zinapokuwa ndani yako. Ukikosa kunijua mimi ni nani kwako, hutaweza kutumia jina langu wala mamlaka yangu kwa kufunga wala kufungua. Kwa hiyo kunijua kutakuwa faida kwako. Milango ya kuzimu haitakushinda. Haleluya. Kwenye eneo hilo la kujua ndipo najenga kanisa langu hapo. Halo. Sema amen, amen. Nalijenga kanisa juu ya huu mwamba wa fundisho, elimu ya kuwa mimi ni nani. Ukishajua hapo, hakuna adui wa ulimwengu wa mwili wala wa rohoni. Milango ya kuzimu maana yake ni eneo la utawala linapotawala juu ya wanadamu wote kwa mabaya. Hilo eneo halitakutawala wewe. Heri wewe Simeoni Bar-yona. Heri wewe. Haleluya. Haijatamka heri yenu, maana wengine wote midomo ilikuwa ina kigugumizi. Mwenye mdomo uliofunguka kutambua Yesu, na kwa ule mdomo ndipo heri ilipotokea. Haleluya. Sijui unafungua mdomo wako kumsema Yesu ni nani. Vile unavyomsema ndivyo utakavyokuwa wewe. Ukimwona kwa udhaifu, nilisikia kwenye maredio ya Kikristo haya, unajua Yesu hajamaliza kazi, ndio maana tumekuja leo mitume na manabii tumalize. Nikasema wewe ukibeba ule msalaba wangu utaweza kweli wewe? Wewe nabii wewe, acha wewe maneno. Yaani ukipewa ugonjwa wa mtu mmoja ubebe uende nao Kalvari, utautupia barabarani. Huwezi. Ndio maana tunaweza tukakusanya sadaka tukanunua magari. Hiyo tu ndio tunaweza. Zaidi ya hapo kubeba mzigo wa mtu hatuna. Tumwachie Yesu abebe. Alipochukua mzigo wangu aliupeleka Goligota. Sema amen, amen. Peke yake aliumaliza matatizo yangu. Naomba tumwachie yeye abebe hayo. Sisi hatuwezi. Na alipomaliza alisema imeisha. Sema amen. Tukubali imeisha. Amen. Tukubali. Tukishafika mahali sasa tumeuona huo ukweli, vita, mahangaiko na masumbufu hayatakuwepo juu yetu. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Upi?
Tafsiri ni nyingi. Mwamba ni Yesu, ni kweli, sikatai. Haleluya. Mwamba ni nani? Ni Yesu. Hiyo ni sawa. Lakini anajengea wapi? Yeye ndio anajenga. Anajenga kwa matamko ya mdomo wako unapomsema yeye ni nani. Halo? Ukilikosea neno, ndugu yangu, nyumba ile itaanguka tu. Maisha yako yataporomoka. Naomba ulichukue neno hili. Amenipa uwezo wa kumjua yeye sasa. Hilo ndio jambo la pekee tumepewa katika nyakati hizi. Kumjua Yesu kumetolewa kwa yeyote atakayekuwa tayari. Ukiweza kumjua kwa wakati huu, milango ya kuzimu haitakuweza. Haleluya. Kila utendaji wa magonjwa, wa madeni, umasikini hautakuweza. Unajua, namalizia, nimeshafunga Biblia. Haleluya. Niseme hivi tena kwa kumalizia. Kila aliyeko hapa ninayemwangalia hana mahitaji. Mwangalie mwenzako, mwambie hauna shida. Mwambie ni mawazo yako tu. Kila mmoja anawaza yeye ndio ana matatizo. Ni uongo, huna. Anza kujizoesha hivi. Sema amen, amen. Sema sina mapito magumu tena. Anza kujizoesha, sema mimi sio maskini tena. Haleluya. Yaani ukiruhusu akili yako izoeshwe mawazo kwamba wewe uko kwenye shida, I swear mbele za Mungu hata uombewe utatoka. Haya mambo ni rohoni, uwezo ukatoka. Lakini uzoeshe akili yako na hisia zako. Haleluya. Kweli tukikuangalia huna hela, huna hata nyumba. Yaani wewe turumie sisi tunavyokuona hivyo. Maana hatukujui. Laiti tungelikujua tusingesema hauna. Maana ukweli wewe ni tajiri, lakini macho yetu tumejanganywa, hatukuoni wewe ni tajiri. Halo? Utanielewa tu. Haya mambo yako rohoni. Mwangalie mwenzako, mwambie haijalishi ulipozaliwa. Mwambie nimezaliwa mara ya pili. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Amen. Si ni sawa sawa? Aliyezaliwa mara ya pili amekuwa kiumbe. Usinitazame kwa sababu unafikiria historia yangu. No. Simeoni huyu hapa, hata ile neno kutamka Yesu wewe ni Kristo lilikuja pale. Hapo hapo pap, akaambiwa heri wewe. Na mimi nataka nijue kuna heri kwangu? Kuna heri? Milango ya kuzimu haitakushinda. Unajua milango ya kuzimu inashikilia neno la mdomo wako. Wakilipata lolote la mdomo wanalitendea kazi. Wakilikosa hawana nguvu ya kushika maisha yako. Sasa Yesu ameshatufundisha, yamjazayo mtu ndio yamtokayo. Simama pale ulipo. Hebu tusogee karibu wote, tuje hapa karibu. Sogea karibu. Mahubiri haya tunayachukua yako kwenye DVD, kwenye flash, yanawezekana utayapata baada ya mkutano huu. Yanaweza kukusaidia, maana akili zetu zinatakiwa kuzoeshwa maneno ya rohoni, na tuzoeshwe kuyaelewa, kuyasikia kila wakati. Tunapozidi kuyasikia ndivyo tunapozidi kutengenezwa. Anasema Yesu, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kadri unavyosikia neno ndivyo unavyotakaswa. Unapokosa kuyasikia maneno mazuri ndivyo unazidi kuwa najis. Hebu inamisha kichwa, sema na mimi, Bwana Yesu, hakika nimejitambua ndani yako, ninayo mamlaka na uwezo juu ya kila viumbe vya rohoni, hata na wenye mwili wanaokuja kinyume na mimi. Hawataniweza, maana umeniambia, umenipa mamlaka na uwezo Wa kuwakanyaga nyoka, nge na kila adui na nguvu zake. Kila adui anayekuja kinyume na mimi, kuanzia leo ninatangaza anguko lake, halitaweza tena kutoka katika asili ya uharibifu. Kwa jina la Yesu, kila ugonjwa asili yake kuanzia leo hautanigusa, hautaniendea na kunitembelea kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kila ufahamu nilio nao umebarikiwa na una uwezo katika kutenda. Kwa jina la Yesu, kila uwezo na neno na kila tamko katika kinywa changu vitatokea na havitachelewa. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hebu inamisha kitu kichwa na mimi niende kuomba. Asante Masia kwa mji wa mama huyu. Ni mji ambao nauona kama nyumba, lakini kuna nyumba inayokaa katika hali ambayo kama imeshaharibika. Bali Mungu ananionyesha haitaharibika. Ni nyumba iliyobarikiwa. Mungu, kilio cha nyumba hii umekisikia, nacho umekiondoa katika mahangaiko, na vita havitarudi kwenye mlango wao, na jaribu hili halitarudia tena, na adui aliyeingia kwenye eneo hilo hata kanyaga tena vizingiti vya mlango huu. Kwa jina la Yesu, kila ugonjwa uliojaribu kuingia katika mji huu hautaonekana tena. Kwa jina la Yesu, huo ugonjwa hautarudi kwenye mlango wa mtu huyu, maana mwilini mwa mtu huyu kuna chapa zake Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo natamka baraka za afya, na hata kilicho mkononi mwake hakitapotea wala hakitacheleweshwa, kilicho chema katika mikono yake. Kwa jina la Yesu kikajidhihirishe, kikafunuliwe sasa, kitokee haraka kwa jina la Yesu. Mlango wa haki yake ukapata kuonekana kuanzia leo, mlango wa uzima na afya, mlango wa uchumi ukaanza kujidhihirisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuseme wote amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Aliyekuwa na tatizo katika familia, hilo tatizo halipo. Na pia kuna mtu alikuwa na tatizo la tumbo, halipo tena. Usije ukafikiri lipo, halitaliona. Amen. Na zaidi ya yote, kuna mikono ambayo nimeiona hapa haina njaa tena. Sema amen. Nikisema njaa maana yake uhitaji. Haleluya. Kwamba nguvu za kushika zimerudi kwenye mikono yako. Unazo nguvu hizo. Hebu sema nina alama za Yesu kwenye mikono yangu kwa kufanya kazi, kwa kufanikiwa na kufanya maendeleo. Amen. Amen. Sasa mguse jirani yako, mpe tu mkono, mwambie nimefanikiwa. Msalimie tu aliyoko kushoto, aliyoko kulia, mwambie nimefanikiwa. Usimwambie yeye, mwambie mimi nimefanikiwa. Yes. Barikiwe sana kwa hilo. Nirudishie kiongozi wa mkutano microphone hii atupe tangazo la mwisho. Karibu.